Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tunamshukuru Allah Azza wa Jal kwa kutuwezesha tena kukutana hapa katika hichi kikao ambapo tulikuwa na siku hatupatikani sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini Allah Azza wa Jal ametujalia leo kuwa hapa na kuweza kusaidiana kukumbushana mambo yake Allah Azza wa Jal. Na tulikuwa tumeanza kusoma kitabu chetu ambacho ndio hichi kinaitwa Manhajul Haq, kimeshareheshwa na shekhe wetu aliyefariki Sheikh Zaid ibn Muhammad rahimahullah, na kimetungwa na shekhe wetu aliyefariki Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi, maulama ambao Allah alibariki nyakati zao. Tutasoma mistari miwili hapa leo ambapo tulikuwa tulifikia zama hizo tukasimamia hapa. Ni kitabu cha kufunza aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunakariri tena, hii ni aqida, ni iman ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wale ambao wanafuata Qur'ani na hadithi na kufata fahamu ya wema waliotangulia maswahaba. Ndio tunazungumza hapa. Hatuzungumzi itikadi ya Mashia, hatuzungumzi itikadi ya maibadhi, hayo hayatuhusu maitikadi yao hayo, yanayotuhusu ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kafikia mlango wa anasema mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa fima yataallaqu bi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kulinga kufuatana na maswahaba zake Rasulullah. Ahlus Sunna wal Jamaa wanawachukua maswahaba vipi? Ndio utajua kama sisi ni Ahlus Sunna na wale ni Mashia na wale ni Maibadhi na wale ni Makhawariji. Hatuko nao sawa, si wenzetu, hatuko sawa kwenye itikadi. Anasema wa khassa lahu arrahmanu ashabahu alula aqamu alhuda wad-dina haqqan wa mahadu fahubbu jami' al-ali was-sahbi indana ma'ashir ahli al-haqqi fardun muakkadu. Sheikh ametunga mashairi ya itikadi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa khassa lahu arrahman, Allah alimtayarishia mtume wa rafiki ashabahu, alimtayarishia marafiki ambao hao marafiki zake ndio maswahaba. Aqamul huda, walisimamisha uongofu, maanake hawakupotea. Wadina, na dini walisimamisha vilivyo, haqqan, kwa ukweli, wa mahadu, wakatengeneza njia ya wale watakuja baada yao, hao maswahaba hao. Mwenyezi Mungu ndiye aliowatayarisha akawapa, akawaelekeza kumwamini Rasulullah, na hawa maswahaba walisimama sawasawa na wakaifuata dini vilivyo, na sisi wakatutayarishia. Anasema fahubbu jami'il ali wasahabi indana, kuwapenda watu wa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na maswahaba zake kwetu sisi maashira, sisi watu wa ahlul haq, sisi watu wa haki, sisi watu wa sunna, ni fardhun muakkadu, ni lazima kuwapenda maswahaba. Na maswahaba wanajulikana, mshasomeshwa, ni yule ambaye alimuona mtume na akamwamini na akafa katika imani hiyo, hakubadilika. Wale walioacha wakartadi hawakurejea hatua hisabu. Kwa Sheikh aliyosherehesha kitabu anasema hivi: asharhu fi hadhaini albaitaini bayanun limu'taqadi ahli sunnati wal jamaa. Katika hizi baiti mbili tumezisoma kuna kubainisha itikadi ahli sunna wal jamaa, itikadi yetu sisi, fima yataallaqu bi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusikana na alaka ya maswahaba na sisi. Yani anazungumza itikadi ya ahli sunna kwa maswahaba, tunawachukua vipi? Anasema idh innahum yuhibbunahum hubban shar'iyya, Ahlu sunna wanawapenda maswahaba kwa upendo wa dini, sababu hatukuwaona, hatuwajui, lakini tunawapenda hubban shar'iyyan, la ghuluwa fihi wala jafa, hatuzidishi sana na hatuwavulia adabu. Ahlu sunna hawawainui maswahaba sana kupitiliza na wavulia adabu. Falam yasluku maslaka rawafidhi, Ahlu sunna hawakupita njia ya marawafidh. Marawafidh ni kina nani? Ni mashia, ndio jina lao lingine marawafidh. Hatukupita njia yao ni ipi? Kutukana maswahaba, kupenda baadhi na kutukana wengi wao, ndio njia ya marawafidh. Hatukupita sisi huko. Ahlu sunna wakwenda njia ya marawafidh ambayo ni kutukana maswahaba na kuwadharau. Walam yasluku maslaka alkhawariji, Ahlu sunna vile vile hawakupita njia ya makhawariji. Makhawariji vile ni kumkufurisha Uthman na Ali, kuwapinga maswahaba baadhi. Makhawariji walimpinga Ali na Uthman. Mashia wakawainua maswahaba, wakainua baadhi yao, wakamuinua Ali zaidi, wakasema ndio alikuwa pasha kuwa mtume mpaka mwisho huko mnayoyafahamu. Kwa hiyo Ahlu sunna hatukupita kwa marawafidhi wala kwa makhawariji. Vile vile maibadhi walimdharau Ali. Maibadhi, kundi la kiibadhi la Waarabu wa Omani, walimdharau Ali, wakasema Ali hakuwa na uzoefu wa kuwa kiongozi, ndio maana alitawala mwisho. Nilimsikia muibadhi kwa masikio yangu nasema Ali hakuwa na uzoefu, anamtukana swahaba. Kumsema vibaya swahaba ni uovu katika hii dini. Kwa itikadi ya maibadhi kwamba Ali hakuwa mtu mwenye uzoefu wa kuongoza umma, ndio maana alibakizwa nyuma. Hiyo si itikadi ya Ahlus-Sunna. Ahlus-Sunna wal Jamaa tuna itikadi kama maswahaba walivyopangika katika uongozi ilikuwa ndio sawa, ndio sahihi, ndio hivyo, ndio itikadi yetu sisi ya maibadhi haituhusu. Akasema hapa mtunga kitabu rahimahullah, bal ahlu sunnati wal jamaati yatawallawna jamia ashabi rasulillah. Ahlu sunna wal jamaa wanawapenda maswahaba wote wa mtume bila kubagua. Wayuqiruna bi anna ba'dahum afdalu min ba'd. Vile vile itikadi yetu sisi ahlu sunna tunaamini kama maswahaba kuna wabora zaidi ya wengine, wanazidiana ubora kama gisi mitume wanazidiana ubora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, au mitume tumewafadhilisha baadhi yao zaidi ya wengine. Kwa ahlu sunna tunawapenda maswahaba wote na tunawaheshimu, ila tunaamini kwamba wanazidiana ubora, hawako sawa katika ubora, lakini wote tunawaheshimu na tunawapenda. Wayuminuna bidhalika, ahlu sunna wanaamini kwamba maswahaba hawalingani katika juhudi zao, katika jitihada zao, lakini wote wanastahiki kuheshimiwa na kupendwa. Anasema kafadli Abi Bakr radhiyallahu anhu ala sairi al-umma. Sisi ahlu sunna tunaamini kwamba Abu Bakri ni kiumbe bora baada ya mitume. Ya mashia yatuhusu, wakitaka wamtukane, wafanye wanavyotaka, wamwite kafiri, watajijua wao. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa, tunafuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu maswahaba. Kwa hiyo tunaamini kufuatana na itikadi yetu tuliyopata kwenye hadithi za Rasulullah, kupata ndani ya Qur'an kwamba Abu Bakr ni kiumbe bora katika ummati Muhammad wote baada ya mitume, yeye ndio anafuata. Tunaamini hayo. Sasa hatuyafichi, tunayatangaza, ndio imani yetu kwa Abu Bakr kama ni bora wa viumbe wote baada ya mitume. Akasema vile vile wayalihi fil afdaliyati al-Faruq Umar ibn al-Khattab. Tunaamini vile Umar ni wa pili katika ubora katika ummati Muhammad. Sisi ahlus sunna ndio imani yetu, tunaitangaza hivyo, tumeitoa ndani ya sunna kwamba Umar ni wa pili katika ubora. Kwa hiyo maswahaba wanazidiana ubora. Vile vile anakuja wayalihima Uthman ibn Affan thumma Ali ibn Abi Talib. Hivyo ndio tunaamini sisi ahlus sunna kwamba hawa maswahaba wanne hakadha yakunu tartibuhum fil afdaliya katartibihim fil khilafa, ubora wao ni hivi kama vile walivyokuwa makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, jinsi walifuatana na ubora wao ni hivyo. Umar, Abu Bakar ndio mbora wa kwanza, afu Umar, afu Uthman, afu Ali. Wal khulafa al arba'a afdalu sahaba. Sasa hao makhalifa wanne ndio maswahaba bora, na wengine ni maswahaba, na Abu Hurairah ni sahaba, na Uthman na Abdurrahman ibn Auf ni sahaba, wote lakini wanazidiana ubora, ila sisi tunawapenda wote bila kuwachokonoa kama vile maibadhi walimchokonoa Ali.
Mashia wanamchokonoa Abu Bakar na Umar na Uthman na wanamchokonoa Aisha radhiallahu anha na wengine masahaba. Sasa lakini sisi makhawarij wakamuona kama Ali ni kafiri, wakamuona kama Uthmani anastahili kuuawa. Sisi hatuendi huko. Hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo Ahlus Sunna lazima wajipambanue, wajitie mbali na watu wazushi. Ni jambo Burundi halijaeleweka atamayuzu. Wewe ni sunni, usiwe na rafiki Shia, usiwe na rafiki muibadhi, usiwe na rafiki khariji. Kama wewe ni sunni wa hakika, wewe ni umeelewa dini yako na manhaji yako, kaa mbali na urafiki wa kiibadhi. Hata akupe nini, achana na vitu vyake, fuata njia iliyonyooka. Hii ndiyo manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo haiogopi kulaumiwa, haiogopi ukitaka utukane. Kama umenipa kazi, ukitaka unifukuze ukazi yako, lakini kama wewe ni muibadhi, sitaki ubosi wangu. Wewe ni muibadhi unamtukana swahaba. Kama wewe ni mshia, wewe ni mshia kafiri, sitaki kuwa karibu yako. Wewe ni mkhariji katika makhawariji ambao unatukana viongozi, wewe ni mtu muovu, hutokuwa jamaa yangu. Ndio hivyo. Lakini hii fahamu Burundi haijadhibiti, sababu wengi wanaogopa maisha. Imamu anaogopa maisha, muadhini anaogopa maisha, watu wanaogopa kukatwa kafaranga kao. Kwa hiyo hofu imeingia, wanaridhia kudhalilika na kumkaribisha mtu wa bid'a. Hayo mambo katika dini ya Kiislamu ya Ahli Sunna wal Jamaa hakuna kumnyambilia mtu wa bid'a ambaye yeye rafiki zake ni watu wa bid'a, ambao yeye anatukana watu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Haamini kama maswahaba ni viumbe bora, haamini kama Ali ni kiumbe bora, haamini kama Abubakar ni khalifa wa haki, haamini hayo. Wewe unampa yambio, unataka nini? Unataka udhalili? Anasema alitunga kitabu. Sababu ambazo zimetufanya sisi tupendi maswahaba ni zipi? Tataja kwa ufupi, sababu hataki kurepeza hapa, muda usirepi zaidi.